Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika channel yetu pendwa kabisa Sun Sports. Vile vile tupo sambamba kabisa na Richsports. Hapa tunakuletea habari za ukweli na uhakika kuhusiana na michezo. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu pendwa kabisa Sun Sports sambamba kabisa na Richsports, basi ujue umepitwa na vitu vingi kemkem. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu pale zinaporushwa hewani, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Hakikisha neno subscribe lililopo chini ya video hii unaligusa liwe jeusi, pia washa notification, yani kengele itakayotokea hapo pembeni, ili usipitwe na habari zetu pale zinaporushwa hewani. Basi hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa, familia ya wanamichezo. Usisahau kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, ukiwa mkoa gani, uko nchi gani. Usisite kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, kama tunavyoweza kujua kwa sasa hapa tunaweza kuzungumzia timu ya Young Africans katika mpango mzima kuweza kubadilisha kocha. Kama tulivyoweza kuona mambo sio mazuri katika upande wa klabu bingwa, na tukumbuke siku ya jana tumekwisha kutamatisha mechi kubwa kabisa, mechi ya dabi ya Kariakoo ambapo Young Africans iliweza kucheza na Simba Sports Club, mechi ya kwanza kabisa ya ligi la NBC, ambapo waliweza kutoka sare dume, nikimaanisha sare ya kufungana, na sare hiyo ikiisha kwa goli 1-1, ambapo kwa upande wa timu ya Young Africans aliweza kusawazisha Azizki dakika 45, na kwa upande wa timu ya Simba Sports Club aliweza kushinda Augustine Okrah dakika ya 15. Tukumbuke katika mechi ya klabu bingwa Young Africans iliweza kufungwa kwa aggregate ya goli 2-1 na ikaweza kudondokea shirikisho, ambapo itaenda kukutana na timu kutokea Tunisia. Hapa nizungumzia Club Africain, na kama itaweza kuifunga Club Africain basi moja kwa moja itaweza kuingia katika makundi ya shirikisho, na kama itaweza kufungwa basi itakuwa imeumaliza mwendo, nikimaanisha hapo hakutakuwa kuna sehemu yoyote ya kwenda zaidi ya kurudi nyumbani. Na tukumbuke Young Africans tayari walikwisha aga klabu bingwa na wameweza kudondokea shirikisho, na hii ndo nafasi yao ya mwisho kuweza kupambana ili kuweza kuingia katika makundi ya shirikisho kutokana na kuweza kushindwa kuingia katika makundi ya klabu bingwa. So sasa wataenda kuingia katika makundi ya shirikisho endapo wataweza kuifunga Club Africain kutokea nchini Tunisia. Na kama tunavyoweza kuona Young Africans itaweza kuanzia nyumbani kama ilivyoweza kuanza kwa Al Hilal na ikaweza kutoa sare ya 1-1 na baadaye ikaenda kufungwa 1-0 ikiwa ugenini. So Young Africans vs Club Africain itaanzia nyumbani, nikimaanisha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na baadaye kwenda kumalizikia nchini Tunisia. Kama tunavyoweza kukumbuka Young Africans katika mashindano ya klabu bingwa, nikimaanisha mashindano ya nje, wamekuwa wakifungwa sana. Tukumbuke hata katika mechi za kirafiki katika Wananchi Day wamekuwa wakifungwa. Kipindi kile waliweza kucheza na Zanaco kutokea Zanzibar na wakaweza kufungwa, na sasa walikuja kucheza na Vipers kutokea nchini Uganda na wakaweza kufungwa goli 2-1. Goli 2-0, no, not goli 2-1, waliweza kufungwa goli 2-0, na sasa wakaweza kuingia katika hatua makundi kwenda kucheza na Al Hilal kutokea nchini Sudan, lakini bado wakaambulia kipigo cha goli 2-1. Hiyo ni aggregate, ambapo nyumbani waliweza kutoka 1-1 na ugenini wakifungwa goli 1-0, hilo goli likifanya Al Hilal iweze kuqualify na kuweza kuingia katika hatua ya makundi. Na tukumbuke mtani wa Young Africans Simba Sports Club tayari yeye amekwisha kuingia katika hatua ya makundi. Young Africans yeye ameweza kudondokea shirikisho, so tunategemea Young Africans itaweza kufanya vizuri. Na tukumbuke katika CV za kocha Nabi watu wengi wamekuwa wakizifuatilia sana, na nikukumbushe kuwa kocha Nabi amekwisha kuwahi kuichezea, nikimaanisha amekwisha kuwahi kuifundisha timu ya Al Hilal pamoja na Al Merrikh kutokea kule nchini Sudan. Na kama unavyoweza kukumbuka kocha Nabi katika timu hizo aliweza kutimliwa kutokana na performance mbaya ya makombe ya CAF, nikimaanisha klabu bingwa, ambapo alikuwa hawezi kufanya vizuri katika hatua ya klabu bingwa. So alikuwa akifanya vizuri katika ligi, lakini katika klabu bingwa alikuwa hafanyi vizuri, timu ikaamua kumfukuza. Na mara ya mwisho alikuwa akifundisha Al Merrikh kama tunavyoweza kukumbuka, kabla ya kuja kutua katika timu ya Young Africans nchini Tanzania. Alikuwa akifundisha Al Merrikh ya kule nchini Sudan, ambapo ni dabi na Al Hilal kule nchini Sudan. So Al Merrikh iliweza kumtimua na Young Africans ikaweza kumchukua. Na kukumbusha mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa kabisa Sun Sports, vile vile sambamba kabisa na Richsports, kwa sababu hapa tunakuletea habari za ukweli na uhakika. Twende kwenye kitu kilichoweza kutuleta siku ya leo kuhusiana na kocha mpya katika timu ya Young Africans. Uongozi wa timu ya Young Africans umeweza kumtambulisha kocha mpya. Huyu ni mbadala wa kocha Nabi kutokana na performance yake mbaya katika michuano ya klabu bingwa. Tukumbuke siku ya jana ameweza kucheza na timu ya Young Africans na tuliweza kuona ubora wa kutosha katika timu ya Young Africans na mechi ya Simba Sports Club, lakini ilivyoweza kucheza na Al Hilal kutokea nchini Sudan hatukuweza kuona wachezaji wakicheza kama vile. Sasa hapo tukiweza kujiuliza, tunajua shida iko wapi? Labda kocha Nabi nyota yake ni katika ligi, lakini katika klabu bingwa mambo yanakuwa si mambo kama tunavyoweza kuona, alikwisha kutolewa na sasa upo shirikisho. Je, Young Africans wataweza kukaa na kocha ambaye hawezi kufanya vizuri katika michuano mikubwa kabisa klabu bingwa na anafanya vizuri katika ligi, kwa sababu ligi thamani yake ni ndogo kuliko michuano ya klabu bingwa, na klabu bingwa ndo unaitambulisha nchi pamoja na timu yako inakuwa ni timu kubwa katika linki za Afrika kama ilivyo sasa kwa timu ya Simba Sports Club. Young Africans imeweza kumleta kocha mpya na imeweza kutangaza kuwa kocha Nabi atakuwa kocha msaidizi, na kocha aliyokuja huyu ndio kocha mpya, nikimaanisha head coach ambaye amekwisha kuifundisha timu ya taifa ya Uganda pamoja na Zamalek kutokea kule nchini Al Ahly. Huyu kocha si mwingine bali ni kocha Micho, kama tunavyoweza kumuona hapo. Huyu ni kocha professional sana na ameweza kufanya makubwa kuhakikisha timu ya Zamalek imeweza kuchukua kombe msimu huu, kama tunavyoweza kukumbuka katika nchi ya Al Ahly, nikimaanisha katika nchi ya Misri, Zamalek ndo aliweza kuwa bingwa na kocha Micho ndo alikuwa kocha mkuu katika timu hiyo. Young Africans imeweza kusaini naye mkataba kocha Micho kuhakikisha anaweza kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa na Young Africans kuweza kuingia katika makundi ya shirikisho kutokana na kocha wao kocha Profesa Nabi kukosa uzoefu mkubwa katika mechi hizo. So ameweza kutangaza kuwa kocha Micho atakuwa ni kocha mkuu katika timu ya Young Africans na kocha Nabi kuwa kocha msaidizi katika timu ya Young Africans. Kama tulivyoweza kuona kocha Nabi mpaka sasa kibarua chake kipo matatani, kwa sababu tayari Young Africans itakuwa na makocha watatu. Endapo kocha Nabi atafanya vibaya, basi ataweza kutimliwa katika timu ya Young Africans. Kitu kilichobaki kwake kocha Profesa Nabi ni kuweza kuonesha ubora ili aweze kusalia katika timu ya Young Africans. Kama tunavyoweza kukumbuka msimu uliopita huyu ndo alikuwa kocha bora wa ligi la NBC kutokana na Young Africans kuweza kubeba kombe la NBC ikiwa unbeaten. Pia tukumbuke timu ya Young Africans iliweza kubeba makombe matatu. Hapa nazungumzia kombe la ligi la NBC na kombe la FA, pia bila kusahau kombe la ngao ya jamii ambapo timu ya Young Africans iliweza kubeba mbele ya mtani, nikimaanisha mbele ya Simba Sports Club baada ya kuweza kumfunga goli 1-0, ambapo goli hilo liliweza kufungwa na Mayele kipindi alipoweza kusajiliwa, na ndio ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kabisa kucheza katika ligi la Tanzania, na akaweza kukutana na mtani na kuweza kumfunga goli 1, ambapo goli hilo liliweza kuzua gumzo. Na Mayele, tukumbuke msimu uliopita aliweza kuwa mfungaji namba 2 katika wafungaji bora kinara wa Tanzania, na namba 1 ikishikiliwa na George Mpole. So Young Africans wameweza kumtambulisha kocha wao mpya. Hapa namzungumzia kocha Micho ambaye ataweza kuhakikisha timu ya Young Africans inaweza kufanya vizuri katika michuano mikubwa kabisa klabu bingwa, na kuhakikisha timu ya Young Africans inaweza kuingia makundi katika ligi la shirikisho na kufanya vizuri, kwa sababu tunavyoweza kukumbuka tayari imekwisha kutolewa katika klabu bingwa na kuweza kudondokea upande wa shirikisho. Hayo ndo machache tuliokuletea siku ya leo kuhusiana na upande wa Yanga, baada ya kuweza kuzipata taarifa hizo kuweza kumtangaza kocha wao mpya. Huyu si mwingine bali ni kocha Micho. Endelea kufuatilia channel zetu pendwa kabisa. Endelea kufuatilia taarifa zetu kupitia simu ya kiganjani kwako. Usisahau kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, kututajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, kwa mkoa gani au kwa nchi gani. Usisite kudondoshia komenti yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kusubscribe. Hapa unasikiliza channel yako pendwa kabisa Sun Sports, vile vile sambamba tupo na Richsports. Tukutane wakati mwingine.